Ni tukio lililotokea siku ya Ijumaa ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 2023 majira ya saa 1 asubuhi maeneo ya kijiji cha Nyachenda kilichopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma, baada ya gari aina ya Fuso lenye usajili wa namba T728 ARR mali ya Juma Mzee Samayombe kuanguka chini likiwa limebeba mzigo wa dagaa kutoka Bukoba kuelekea Kasulu. Ndipo gari hilo liliweza kupoteza mwelekeo na kugonga kifusi kilichokuwa maeneo ya matengenezo ya barabara ya lami na kuanguka chini. Lakini pia katika ajali hiyo yasemekana hakuna vifo vilivyotokea wala majeruhi. Mashuhuda wa tukio hilo walipata kuzungumza haya.
Hii ajali imetokea mida ya saa 12:30. Kwa hiyo imetokea tu kwa sababu kama unavyoona lami yetu, dereva breki zilifeli, akawa amevamia kifusi, hatimaye kupata ajali. Kuna leo zulika.
Na dereva amekimbilia wapi wa gari hili?
Tulipofika hapa tukumuona dereva, ila na sisi tumefika tu tunashangaa, yawezekana kuna sehemu tu alipo kutokana kwa matibabu zaidi, kwa sababu ajali kama namna hii yawezekana mshtuko, mtu akawa na mshtuko pindi anapopata ajali kama namna hii.
Unashauri kitu gani?
Ninacho kishauri tu ni kuwa makini pindi wanapo watu ambao wanaoendesha gari za namna hii, kuwa tu tayari na kuwa makini, na kwa sababu kuzingatia ilikuwa ni majira ya alfajiri, yawezekana amelala akiwa anaendesha. Kwa hiyo umakini unahitajika pindi unapokuwa unaendesha kitu cha moto, umakini unahitajika sana endapo unaendesha.
Naitwa Jafet Daudi, ni mkazi hapa Nyachenda. Kwa kweli mwenyewe mpaka nimeshangaa kwa sababu barabara hii ndio imetengenezwa alafu imeleta na ajali moja kwa moja. Kwa kweli labda tu madereva tu wao wanaangalia katika uendeshaji wao tu basi.
Naitwa Mwalimu Faraja.
Wewe unaizungumziaje ajali hii ambayo imetokea mida hii ya asubuhi katika kijiji hiki cha Nyachenda?
Kwanza niseme tu huyu labda dereva, kwa sababu safari ni ya mbali ya kutoka Mwanza kwenda Kasulu, huenda alikuwa na uchovu, lakini pia alivyogusa lami alijua barabara ni endelevu na hakuweza kukagua breki yake vizuri mapema. Maana tulivyoulizia chanzo cha ajali tumeambiwa ni gari kufeli breki. Kwa hiyo baada ya kufeli breki nafikiri aligonga kifusi kile tunachokiona pale mbele na gari ikapoteza mwelekeo, basi akawa amepata ajali.
Ushauri ambao unaweza kutoa labda kwa madereva?
Unajua wakati mwingine vyombo vya moto bwana, vina matatizo yake. Gari unaweza ukaikagua breki Kitakata, gari unaweza ukaikagua breki ukiwa Makere, lakini ukifika Nyachenda gari imesha huni breki. Kwa hiyo kimsingi tunahitaji kweli kukagua vyombo vyetu, lakini matatizo mengine huwa yanatokea kwa bahati mbaya.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, kama ambaye unaona hivi tunaongea na mmiliki wa gari hili ambaye sasa na yeye alikuwa anaambatana na gari hili.
Ajali ni kwamba imetokea kwa tatizo, ilikuwa ni breki, hakuna tatizo jingine. Gari ilifeli breki,
Okay, kwani gari hili lilikuwa linatoka wapi na kuelekea wapi?
kwa inatoka Bukoba linaelekea Kasulu.
Yaani ikoje? Yani unaweza kutuelezea sisi watazamaji wa chaneli hii ya Dambuka TV tukafahamu.
Mimi nilikuwa nyuma nikapata hiyo taarifa na gari jingine, kwa sababu nina magari mawili yaliyokuwa yamepakia dagaa. Ni ya mtu binafsi, sio kampuni yoyote ile.
Kwa hiyo dereva wa gari hili hujajua kakimbilia wapi?
Sijui.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, kama unavyoona gari lililoanguka chini ndio hili hapa. Tumeweza kufika mahali hapa kuweza kukufikishia habari hii. Basi tukushukuru sana na endelea kufuatilia chaneli yetu ya Dambuka TV ambayo inakusogezea habari mbalimbali ambazo ziko kweli. Basi hatuna la ziada kutoka hapa katika kijiji cha Nyachenda. Uko naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.